Zetu za NTV jioni. Na Benedict Mutuku Musembi leo alifikishwa katika mahakama ya Nkubu, kaunti ya Meru, na kushtakiwa kwa madai ya kuwahadaa mashahidi katika kesi ya kashfa ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF. Inadaiwa mnamo tarehe 12 Julai katika kijiji cha Gatune, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, Benedict akiwa pamoja na wengine ambao hawakuwa mbele ya mahakama walipanga njama ya kumshawishi shahidi aliyekuwa mwathiriwa katika sakata ya NHIF iliyofichuliwa na upekuzi wa NTV ili atakayetoa ushahidi mbele ya mahakama. Aidha, inadaiwa walimwahidi kuwa angerejeshewa pesa kwenye akaunti yake NHIF. Mshukiwa huyo aliachiliwa kwa bondi ya shilingi 300,000 na dhamana ya pesa taslim ya shilingi 200,000. Kesi hiyo itatajwa tarehe 27 Julai mwaka huu. Na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amepiga marufuku maandamano yenye fujo nchini akidai kuwa ni ugaidi ambao serikali haitaruhusu kutendeka tena. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amekashifu uharibifu uliofanyiwa barabara kuu ya Nairobi Expressway wakati wa maandamano ya Azimio na kusema kuwa utagharimu zaidi ya shilingi milioni 500. Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Fujo na ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Azimio siku ya Jumatano zimeikera serikali. Kulingana na waziri wa usalama Kithure Kindiki, kufikia sasa watu 312 waliohusika na maandamano hayo wamekamatwa, akiwemo mbunge mmoja.
Serikali ya Kenya haitaruhusu nchi kusambaratika na hatutakubali vurugu, maandamano ya vita tena.
Mchana kutwa, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alizuru barabara kuu ya Nairobi Expressway kukagua uharibifu uliofanyika wakati wa maandamano ya siku ya Jumatano.
Tumepoteza mali nyingi sana, kadri ya inaweza fika tu kwa expressway nusu bilioni ya pesa za Kenya. So those of you who organize this maandamano, directly or indirectly, please prepare your accounts, prepare your properties, prepare your land, whatever you own. We are going to make sure that you pay for all the actions and the damage that you caused on this very precious infrastructure.
Na sasa hawa ambao ni magaidi wa kisiasa tumewaweka katika kundi moja na wale magaidi wengine. Kuna magaidi wa kidini, kuna magaidi wa wizi wa mifugo. All these are terrorists. What happened yesterday is nothing short of terror.
Katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi nchini Francis Atwoli amemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kutafuta mbinu mbadala ya kutatua malalamishi yake dhidi ya serikali.
Brother Raila Amolo Odinga to reconsider this area of Maandamano in relation with our own infrastructure, that it is very costly, and of which he has always associated himself with the express highway as part and parcel of the people who planned about it. You cannot plan for something, get it implemented, and then allow it to be destroyed.
Wanabiashara kadhaa nchini wamesalia kuhesabu hasara iliyowakumba baada ya mali yao kuharibiwa na bidhaa zao kuibiwa wakati wa maandamano hayo. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni na rejea na taarifa zaidi.
Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi?